Samia mama leo amekuwa. Haya mama Samia mama.
Mwenge wa Uhuru oye! Kibaha oye! Ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru, awali ya yote nikukaribishe kwenye jimbo la Kibaha Vijijini lililo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha na wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru 2023-24, kwa kuwa tuna kazi nzito na tutaendelea kuongea kila mahala, na kwa sababu hapa hakukuwa na risala ya hotuba ya mkimbiza mwenge, ni kuombe tu binafsi kwamba kwa sababu tunaanza safari hii, nikupe nafasi uone maana ya baadhi ya miradi kwenye maeneo mengine tutaendelea kuzungumza. Lakini nishukuru tu kwamba Mheshimiwa Rais ametupatia pesa za kutosha za kutekeleza miradi mbalimbali kwenye maeneo yetu. Tuko kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, barabara, maji. Kwa kweli tuna miradi mingi sana, kwa hiyo tunakukaribisha na utaikagua na kuiona tukiendelea kwenye jimbo zima. Asanteni sana, na waomba ndugu zangu wa Kibaha Vijijini, wananchi wenzangu, tukimbize mwenge kwa bashasha mpaka mwisho na tukeshe nao. Mwenge wa Uhuru oye!
Kibaha oye! Mwenge wa Uhuru oye! Asante viongozi wa ukimbizaji mwenge, viongozi wa chama na serikali wa Kibaha. Naomba tuukimbize mwenge kwa bashasha, tusiutembeze. Mwenge wa Uhuru oye!
Vikuruti oye! Baada ya kuwa tumepita na timu ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ndugu yangu, aweze kusema kile ambacho wamekiona, na kutokea hapa tutaendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu pendwa ya Kibaha. Karibu sana.
Kibaha Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Waheshimiwa wabunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Na sisi wana Kibaha oye! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, kamati ya usalama ya wilaya, viongozi wa chama na serikali, waandishi wa habari, wanafunzi wetu, wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamasa mambo vipi? Viva hamasa, viva! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema zake kwa kutujalia mpaka sasa tukiwa wazima wa afya na salama. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru wewe pamoja na viongozi wote wa Kibaha na wananchi wapendwa kwa mapokezi yenu mazuri. Mungu awabariki sana, tuko pamoja ndugu zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu 2023 zimetembelea mradi wetu wa kwanza. Baada ya kupokea salamu za Mheshimiwa Mbunge, tunatambua juu ya kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi wana Kibaha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea salamu hizo, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi na viongozi wapendwa, itoshe kusema kwa upande wa nyaraka Mwenge wa Uhuru umeridhika nazo, hakuna shida lolote. Sambamba na ukaguzi wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na maendeleo ya mradi wenyewe ili kubaini ubora na viwango ambavyo vimezingatiwa, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaendana na matokeo na uhalisia wa mradi husika. Itoshe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupongeza kazi kubwa ambayo imefanyika, kazi inaendelea.
Nikupongeze wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge na wananchi wapendwa, nyote tunatambua uwepo wenu na mchango wenu mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na tunayo matumaini makubwa kwa wananchi. Tunaamini mradi ukikamilika wanaenda kupata huduma bora za afya ambazo kimsingi ni dhamira ya dhati ya serikali yetu. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme mradi unaendelea vizuri. Kikubwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuzidi kuongeza nguvu kwenye usimamizi ili mradi wetu ukamilike kwa wakati, uende kuwasaidia na kuwafaa wananchi wapendwa. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine, tuendelee kusimamia kwa dhati, tuendelee kuongeza nguvu. Mainjinia wetu wakati mwingine ni wasanii kidogo, hivyo tuwasimamie wafanye kazi usiku na mchana, mradi wetu ukamilike kwa wakati, sambamba na kuzingatia viwango na ubora ule ule ambao vinatakiwa, ili miradi yetu iwe na tija na ufanisi zaidi kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhika na mradi na sasa tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi.